Karibu sana katika Hello Weekend, na huu ndio muda sahihi kabisa wa kuungana nasi katika mada ya siku hii ya leo, ambapo hasa leo hii tunazungumzia tunakwama wapi katika kuwahudumia wateja. Hiyo ndio mada ambayo iko hapa mezani, ambapo bila shaka umekuwa ukienda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kununua bidhaa au kupata huduma fulani, lakini mfano ukienda dukani, mgahawani, sehemu za kuuza chakula, unakuta kidogo labda umepata huduma nzuri au hujapata huduma nzuri. David, unajua hayo mambo yanakuwa hivyo eh?
Yes.
Unakuwa unasema hivi sasa, jamani, mbona nimeenda sehemu fulani alafu kama vile huduma sijaipata vizuri.
Na huduma kama ya usafiri, daladala, bodaboda, mabasi yanayoenda mikoani na sasa hivi tuna treni.
Ndio.
Vipi mambo unayaonaje huko?
Yes. Kwa tunasema hapo kwamba tunakwama wapi katika kutoa au kuwahudumia wateja katika ile hali ambayo ni mtu anajua kwamba hii kweli ni huduma nzuri kabisa.
Watu wanavyo.
Lakini swali kwako wewe mtazamaji ambao utaweza kuchangia nasi kupitia namba ambayo inapita hapo chini, ni kwamba kitu gani ambayo uliwahi kufanyiwa ukaona kuwa huduma bora kwa mteja haikuzingatiwa au ilizingatiwa? Kabla ya kuendelea na mada husika, pia tuko na wageni ambao watatupatia kile ambacho wanakifahamu juu ya huduma bora kwa ajili ya mteja na wapi hasa tunakwama, ambapo tuko na Ukundi Mlelwa ambaye ni mshauri na mkufunzi wa biashara, Sia Mosha ambaye ni mfanyabiashara wa Kariakoo pamoja na hapa Tabata, lakini pia Lawrence Muze ambaye ni mmiliki wa mgahawa. David,
Yes, karibuni sana waungwana.
Asante sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa nanyi.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Tutajadiliana nao hawa pamoja nawe ambao unatufuatilia huko nyumbani ama popote pale, kama uko safarini na vitu kama hivyo. Tunafahamu unakuwa mteja katika maeneo mbalimbali, sokoni kule tunapoenda kuemea na maeneo mbalimbali ambayo ukifika ama unapata huduma au unanunua bidhaa. Yote hayo tutafahamu hapa kinagaubaga. Wewe kama mteja tunakwama au ni vipi? Tutafahamu hapa kinagaubaga.
tumekujuza hapo awali kwamba leo hii tunakuwa tukijadili hapa tunakwama wapi katika kuwahudumia wateja sisi watoa huduma, lakini kwako wewe mtazamaji ambao utashiriki nasi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini, utatuelezea ni kitu gani hasa ambacho ulifanyiwa kuona kwamba huduma kwa mteja haikuzingatiwa au ilizingatiwa. Na tayari tuko hapa na wageni ambao tumekusha watambulisha, lakini tutawatambulisha kwa mara nyingine tena. Ukundi Mlelwa ambaye ni mshauri na mkufunzi wa biashara, karibu sana.
Asante sana.
Yes, lakini pia Sia Mosha ambaye ni mfanyabiashara Kariakoo pamoja na Tabata, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja na Lawrence Muze ambaye ni mmiliki wa mgahawa, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, tunapata kusikia kila siku kwamba mteja ni mfalme. Tafsiri hii, yani tunawezaje kutafsiri msemo huu? Labda tuanze na Mr. Muze.
Msemo unaosema mteja ni mfalme, tunajua pia katika historia au hata katika ulimwengu wa sasa wafalme wanaheshimika, wanatunzwa, yani wanapata huduma zote pasipo kuhangaika. Kwa hiyo kama anahitaji maji ataletewa katika utaratibu mzuri, katika chombo kizuri. Kama anahitaji chakula au anahitaji chochote au ana mzigo wake anabebewa. Yani mteja ni mfalme, ina maana kwamba hahangaiki, anachokihitaji akipate kwa wakati na katika viwango vinavyotakiwa.
Ndio. Na kwako Sia, upande wako, mteja ni mfalme.
Tunaposema mteja ni mfalme, yani kwanza mteja anatakiwa apewe hadhi yake, apewe hadhi kubwa kiasi kwamba kwa mfano kwa mimi ambaye nafanya biashara, mteja anapofika kama ni ofisini kwangu, umkarimu. Najua mteja unatakiwa umkarimu, umpokee vizuri, umhudumie vizuri. Hata ikitokea kama hataweza kama anataka kufanya hata kama ni manunuzi, hajaweza kufanya manunuzi, lakini bado aondoke na ile hali ya kwamba nitaweza kurudi hii sehemu tena. Kwa hiyo mpe hadhi.
Okay.
Yes.
Mkufunzi, wewe pia katika kutoa yale mafunzo bila shaka unamuelezea yule mwanafunzi juu ya kumhudumia mteja. Lakini hapa ili neno la mteja ni mfalme, labda kwako unalitafsiri vipi?
Mteja ni mfalme kwangu naweza nikatafsiri ya kwamba ni mteja ana matarajio. Yaani yule ambaye ni mfanyabiashara au mtoa huduma ni muhimu kujua kwamba huyu mtu anayekuja katika duka langu ni mfalme, maanake ni kwamba ana matarajio fulani. Kwa hiyo ni lazima mimi niweze kuyafahamu ili niweze kumhudumia Kama vile anavyotarajia akipata kwenye hiyo huduma yake. Kwa hiyo ile hali ya kujua matarajio ya mteja ndio atakufanya wewe uweze kama unajua uweze kusema ni utafanya huduma nzuri kwa mteja au la. Kama hujui, maana yake ni kwamba unaweza ukaharibu kwa sababu hujamfahamu huyo mtu au mteja ambaye ni mfalme amekuja katika biashara yako.
Na uzuri Beti ameanza na ile kauli ambayo kweli ni maarufu sana kwa watu wengi. Hata mteja anapojitetea anasema mteja ni mfalme. Na ni mfalme au malkia. Lakini kwa upande wenu ninyi wakufunzi wa biashara, katika hiyo terminology za kibiashara, yani mteja ni nani?
Okay, mteja ni yule mtu ambaye amefika dukani, ni yule mtu ambaye yuko sokoni basically. Unajua sokoni kuna watu wawili. Kuna mteja na kuna yule na yule muuza bidhaa. Soko haliwezi kuwa bila hao watu wawili. Kwa hiyo ina maana hata kama wewe una biashara yako, kama huna mteja, maana yake ni kwamba hakuna biashara. Yes. Kwa hiyo mteja ni kama ni kiungo muhimu sana katika chochote kinachofanyika katika biashara, chochote kinachofanyika sokoni. Kwa hiyo mteja ni kitu, yani naweza nikasema ndo kiungo. Yeah, ndo kiungo ambacho kila mtu anayefanya biashara ana focus kupata soko. Soko ni mteja.
Kuna aina za wateja. Tunapokuwa nina duka langu na paswa kufahamu kwamba kuna aina za wateja au mteja, yani msingi wake ni mteja tu basi.
Okay, katika kila biashara ni muhimu kuwa na aina yako wewe ya mteja. Yaani sio kila mtu atakuwa ni mteja wako. Kwa wateja wako wa aina tofauti tofauti. Na hata ukiwa katika biashara unaweza ukatengeneza products au zile bidhaa au huduma kutokana na wateja tofauti. Kwa hiyo wateja ni watu tofauti. Yes, wateja kuna slota tofauti za wateja.
Okay.
Yes.
Sasa kama iko hivyo, mfanyabiashara anapaswa kufahamu na kuzingatia nini juu ya mteja ambaye pengine ana taswira yake kichwani au kwa uzoefu wa biashara aliyoifanya, anapaswa kuzingatia nini na kufahamu nini juu ya mteja au wateja wake?
Mi nafikiri kuna mambo manne makubwa ambayo yani mfanyabiashara anatakiwa kuwa nayo. Kuna kitu kimoja hicho cha kwanza kwamba aidha mteja ni mfalme. Hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu akijua mteja ni mfalme atahakikisha kwamba anafikia matarajio ya mteja. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, lazima ajue ya kwamba mteja anatakiwa kuthaminiwa. Yaani mteja wako akiingia au wewe kama mteja ukiingia kwenye duka, lazima chochote kinachofanyika pale uhisi mteja ahisi ninathaminiwa. Kuthaminiwa hapa maana yake ni nini? Yaani mtu unavyoingia kwenye duka, namna unavyopokelewa, namna unavyochangamkiwa. Unaona? Kuna mara nyingi tunaingia kwenye maduka au tunaingia kwenye huduma fulani au biashara fulani, unaona kabisa yani huyu mtu haniangalii au hanijibu vizuri. Kwa kuna namna fulani ambayo kama mfanyabiashara au mtoa huduma kama hajajua kwamba anahitaji mteja wake anahitaji kuhisi, so wewe mfanyabiashara uhisi kwamba anaelewa. Yani yule mtu awe satisfied, afikie matarajio, ahisi nimekaa vizuri, nimehudumiwa vizuri, hapo utakuwa umefanya huduma nzuri kwa wateja.
Okay.
Yes.
Sawa kabisa. Kwako labda Lawrence, ambapo ndio tunasema huduma inatolewa katika sehemu za migahawa. Ni miongoni mwa sehemu ambazo watu huwa wanalalamika sana kwamba unafika sehemu mtu ana njaa zake hapo, amefika huduma haipati kwa wakati, au la. Tumeshuhudia miongoni mwa watu ambao sijajua katika mgahawa wako ikoje, lakini kiuhalisia unafika sehemu ambapo unakuta mwingine anapewa kipaumbele kuliko tuseme Mtanzania wa kawaida na mtu ambaye anaonekana ni wa rangi tofauti, labda tuseme mzungu au Mchina amekuja pale katika mgahawa. Anayepewa kipaumbele zaidi ni yule ambaye ni mgeni, alafu huyu mwingine anakuwa anasema sasa kama vile sijapata huduma, yani sijapokelewa kama ambavyo nilikuwa natarajia. Kwa amepewa kipaumbele kwanza mgeni.
Kwanza labda niseme kwamba kiutaratibu inatakiwa yule aliyefika kwanza ndio aweze kuhudumiwa. Kwa kama ametangulia Mtanzania au mtu mweusi, basi ahudumiwe. Alafu anayefuata kama ni mgeni, ni mzungu, ni Mchina, ni nani, aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu huo hutapata malalamiko. Lakini pale ambapo mtu ametangulia, anakuja mtu mwingine, unaacha kumsikiliza yeye, unamsikiliza yeye mwingine, hapo tayari mtu atajisikia kwamba hakuthaminiwa, hakujaliwa, ameonekana huyu mwingine ndio ambaye ana thamani zaidi kuliko mimi, na hiyo inamvunja moyo mtu mteja, na anaweza hata asirudi tena pale, kwa sababu tayari umeshaweka vigezo ambavyo si sahihi.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha msingi kama kwenye mgahawa, anayekuja kwanza ndio mhudumie, umsikilize.
Okay.
Na wakati mwingine inatokea kwenye matatizo, kwa sababu kila mtu ana haraka zake, anataka ahudumiwe haraka, na yawezekana yule anayepokea pale au anapokea pesa au anapokea oda akamchukua mtu mwingine baadaye yule aliyemtangulia. Haya ni makosa ambayo sehemu nyingine yanaweza kutokea, lakini tunajaribu pia kuwaelekeza wale wahusika kwamba aliyetangulia msikilize kwanza, mmalize kwanza na yeye, alafu ndipo umhudumie mwingine.
Sia, kwa upande wako wewe ndio unayehudumia dukani kwako ama una dada ambaye anakusaidia katika?
Mimi nina dada anayenisaidia.
Sasa hapo tunataka tujue kwa kina dada, kwa sababu wewe inawezekana ukawa na vision, yaani unajua kwamba nataka wateja wangu wapate aina hii ya huduma. Unasema upo Kariakoo, mara uko Tabata. Wakati uko Tabata, kule Kariakoo kuna purukushani nyingi sana ambazo zinatokea. Mimi nimekuja pale, jamani, habari, nataka hiki, sisikilizwi. Unajua mambo yale ya Kariakoo yalivyo, mambo ni mengi sana, lakini kiuhalisia natarajia kwamba nitapata huduma ambayo anapata mwingine, haijalishi kuna wateja wangapi. Kwa upande wako wewe inakuwaje?
Kwa mimi ambacho huwaga nakifanya, kwanza mara nyingi huwa nahakikisha kama leo nilikuwa niko Tabata, basi kesho takiwa niweze kusimamia Kariakoo. Lakini kitu kingine ambacho huwaga nahakikisha nakifuatilia sana, yani napenda kuwasiliana sana na wateja wangu kabisa. Na najitahidi mteja, mara nyingi kwanza wateja wangu wanatoka online. Kwa ni mteja atakuwa amenitafuta online, nahakikisha namhudumia vizuri na namkaribisha kiasi kwamba anakuwa anaamini atanikuta mimi dukani. Na hadi anafika dukani atamkuta dada, atakuwa ameweza kufanya malipo. Baada ya hapo nitamuuliza umeridhika na huduma ulopatiwa? Kama hajawa satisfied, lazima nitamrudia dada. Ndio hicho mara nyingi nahakikisha.
No, lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana hasa nyinyi ambao mnafanya ndio tunasema biashara za mtandaoni. Mimi mwenyewe ni mhanga David, ambapo nilipigia simu mtoa huduma ambapo akaniambia na kuelekeza dukani kwangu, nikijua kwamba anazungumza akiwa dukani. Namna alikuwa akinielekeza mpaka nafika pale haikuwa sahihi. Yaani alikuwa ananifokea, na kwa sababu nilikuwa na uhitaji tu nikasema sina sehemu nyingine ya kukipata. Kwa hiyo tunasema kwamba nyinyi wa mtandaoni ni kwa sababu mna uhakika wa kupata wateja mtandaoni, kwa hiyo hamna ile kwamba wanasema nitampata mwingine, yani kwamba sitotoa huduma huyu hata kama nikimkosa atakuja mwingine. Lakini mmekuwa mkilalamikiwa sana.
Yes, ni kweli watu tunaofanya sana biashara ya mtandaoni kweli tunalalamikiwa sana na wengine wanahusika kwenye utapeli. Lakini mimi huwa nahakikisha kwamba yani mteja anaponitafuta, hata anapopata changamoto, kwa kweli ninajitahidi kumsikiliza kama ninahitajika hata kuweza kufika huo muda. Na pia mara nyingi najitahidi kumuhusia dada ambaye nakuwa naye, mteja anatakiwa kuhudumiwa hivi, kwa sababu pia naye ananiona navyo wateja wanavyokuja siku nyingine wakinikuta niko mimi wanavyowahudumia. Kwa kweli sijawahi kupata malalamiko, na hata ikitokea changamoto, hakuna sehemu ambayo hakuna changamoto. Ni changamoto ambazo zinakuwa za kawaida, lakini nitajitahidi kujishusha, kumuomba radhi mteja basi.
Asante Sia. Ukundi utuambie wewe huwa nakuona kwenye semina unafundisha watu namna ya kuendesha biashara zao na vitu kama hivyo, na watu ukiona mtandaoni watu wanalalamika kwamba swala la good customer care au utoaji huduma bora kwa mteja kwa hapa kwetu nchini haliridhishi. Achana na makampuni makubwa ambayo yana wataalamu, hawa wafanyabiashara wa kati, wa chini na wadogo zaidi, kwamba good customer care hairidhishi. Kwa tathmini yako na unapokuwa unaenda kuwa kama mteja huku una utaalamu kichwani mwako, hali ikoje? Wewe tathmini yako ni ipi?
Unajua hili swala la customer care au kuhudumia wateja ni culture fulani. Culture Kiswahili sijui ni nini, lakini utamaduni, yes.
Ni utaratibu, utamaduni. Ndio.
Ni utamaduni fulani ambao umetokana zaidi kwenye makampuni makubwa, imeshushwa chini.
Ndio.
Yani imekuja chini kwenye hii wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ndio.
Sasa mara nyingi hawa wafanyabiashara wadogo wadogo priority yao kubwa ni kununua bidhaa. Yani kwanza mteja mwenyewe ni akapate bidhaa au huduma. Yani ile swala la huduma nzuri kidogo inakuwa sio nani sana. Yani kama sio priority sana. Ndio maana sio kipaumbele, kwa sababu ndio maana anaweza akakata masaa mawili anasubiria huduma fulani na wala halalamiki.
Sio kipaumbele. Ndio.
Kwa sababu ile culture bado haijaingia kwenye hawa watu wadogo wadogo. Lakini pia hata huyu mtoa huduma, labda ni muuza duka au mwenye genge au gahawa, Pia yeye culture yake kubwa ni product, ile kutoa huduma sio product, yani sio bidhaa. Bidhaa ni ile anachofanya. Umeona kile anachokifanya. Kwa hiyo mara ile culture haipo unless labda kwa wale ambao wenye biashara ambazo let's say kama kuna mgahawa moja A, mgahawa B, yani zimepangana. Mgahawa A, mgahawa B, mgahawa C, D. Kwa sasa pale culture automatic itakuja kwa sababu kuna ushindani. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii swala la kutoa huduma nzuri inategemeana sana na hali ya biashara. Yes, yani kama uko kwenye duka la mangi kwenye mtaa ambao una kaya labda 10, duka la mangi peke yake, hiyo culture haiwezi kuwepo.
Ndio.
Yani kwa sababu sasa hana mshindani, hana nini. Kwa hiyo unajikuta tu ina grow au inakuwa kutokana na hali ya kibiashara zaidi.
Okay, kumbe mazingira ndo yanatoa taswira ya huduma itakayokuwa inatolewa katika eneo fulani.
Yeah. Yes. Ndio.
Uzuri tuna mzee wetu hapa, mzee Lawrence. Mimi Beti nilikuwepo Sabasaba toka inaanza hadi inahitimisha kwa upande wa Azam TV. Nilikuwa nikipita sehemu mbalimbali kupata chakula. Lakini mara ya mwisho tunalalamika pale, bwana mbona hatupati chakula hivi na hivi? Wakatuelekeza bwana, nendeni banda fulani, banda fulani, pale kuna chakula, kuna mgahawa huko pale. Unaitwaje mgahawa?
Amani 2 Restaurant.
Amani?
Amani 2.
Amani 2.
TU.
Amani 2.
Yeah.
Amani sio ya mbili. Amani 2 Restaurant.
Restaurant. Ndio.
Sasa tumefika, kwanza huduma inavyotolewa. Kuna mfumo, utatueleza hapa Madam Ukundi kuhusiana na mfumo, pengine unavyoweza kuboresha nani huduma. Tunafika pale tulivyopokelewa na nini, na nimekula pale hadi namaliza, ikabidi nimfuate mzee nimuombe mawasiliano yake. Pengine hakujua kwa nini nimemuomba mawasiliano. So niliona utofauti katika kutoa huduma. Hii kitu kwako ilikuwaje? Kwa sababu amesema swala la ushindani, lakini pale wewe ulipo umejitenga na wengine, ulikuwa umejitenga na wengine. Ilikuwaje mpaka ukawa na huduma vile, ukawa na mfumo, ukawa na vitu kama hivyo?
Kwanza mimi nashukuru kwa hayo ambayo mkufunzi ameeleza, lakini pia nafikiri ni dhana ambayo imejengeka kwa watu kwamba ukiwa peke yako una relax, yani unaona kwamba watakuja tu, unaona. Lakini sasa sisi tumejiongeza kidogo kwamba tusikae, kwa sababu pamoja tuko peke yetu hapa, lakini tusikae kwamba watakuja tu watu kula. Lazima tufanye kitu cha ziada, tuhakikishe huduma zetu nzuri, usafi upo, chakula kizuri, na mtu atoke akiwa ameridhika kwamba kweli nimelipa fedha yangu, lakini nimepata nilichokihitaji. Kwa hiyo ndivyo tulivyoelekeza wafanyakazi wetu, na wote ambao wamehusika pale wamekuwa na lengo hilo. Lakini tukisema kwa sababu tuko peke yetu, watakuja tu, hapana, hiyo ni dhana ambayo haitupeleki mbele.
Mpaka mnawaza hivyo kuna kitu. Yaani kwa nini mlifikia kuwaza hivyo kwamba tuboreshe huduma zetu, tuwe na mfumo, hadi tulikuwa tunalipa ndo unakuja si unawekewa chakula unafanyaje? Tena kwa bei ya kawaida. Yaani ilikuwaje mpaka mkafika hapo?
Kwanza sisi tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba, huu ulikuwa ni mwaka wetu wa 4. Lakini tulipitia matatizo mengi. Mara ya kwanza tuliposhiriki 21 ilikuwa mara yetu ya kwanza kushiriki kwenye maonyesho makubwa namna ile, kwa sababu mgahawa wetu ulikuwa sehemu nyingine, afu ndio tukahamia pale. Kwa hiyo tulivyoshiriki mwaka ule wa kwanza tuliona changamoto zilizotupata. Wateja walikuwa wanafuatwa na wahudumu kuchukua oda zao kule kwenye meza. Sasa tulitea motisha, yani kwamba wewe utakapouza sahani moja kiasi fulani utapata. Kwa hiyo wale wahudumu wakawa wanachukua kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa hiyo anazirundika oda nyingi ili apate fedha nyingi. Unaona? Matokeo yake ile oda ya kwanza iliyochukua kama kwa dada Beti hapa, mpaka aje afike kwa David ni kama oda 3 au 4. Unaona? Sasa yule Beti anaendelea kusubiri. Sasa mpaka aje kule atoe oda kule kwamba nataka wali, nyama na nini, Beti atakuwa ameshachoka. Unaona? Kwa hiyo na saa nyingine zinaweza kuchanganywa, wewe ndio ukaanza kupewa badala ya Beti aliyetangulia. Kwa hiyo ilitusumbua sana, wateja walilalamika sana na ilitupa shida sana mwaka ule. Kwa mwaka uliofuata tuliboresha, tukaondoa ile taratibu, tukasema wateja waje hapa walipie afu waondoke na chakula chao. Nayo pia ikatupa matatizo. Baadaye tukasema tuweke buffet hapa kabisa. Kwa hiyo mtu akitoka anataka wali nyama, anapewa risiti yake, anapewa na milioda yake, anaonyesha wahudumu, anapakuliwa, anaenda zake. Hiyo kwa kweli tumeona imeboresha huduma sana, kwa sababu mtu anapakuliwa kile anachoona. Watu wengine hawapendi maharage. Kwa hiyo anasema maharage usiniwekee, au niwekee mboga za majani. Kwa hiyo anawekewa, Anaondoka. Kama yuko na watoto basi wahudumu wale wanamsaidia mpaka kwenye meza yake. Kwa hiyo imetusaidia kuboresha huduma. Lakini kabla ya hapo kwa kweli ilikuwa ni shida. Yaani ilikuwa mchanganyiko kabisa, na wateja wanalalamika, wengine hata wanaondoka kwa sababu wanaona amechelewa, hajaletewa chakula. Alafu pia ile pia ilileta shida ya utapeli. Unakuta watu wengine wanatoka huko wanaingia, anajifanya waiter, anachukua hela kwa wateja, anaondoka. Kwa hiyo tulivyobadilisha utaratibu kidogo matatizo haya yamepungua sana.
Sia, kwa upande wako, kwanza utuambie unafanya biashara aina gani?
Mimi nafanya biashara mbili tofauti. Biashara yangu ya kwanza nauza bidhaa za wadada, nguo, pochi, accessories. Lakini biashara yangu ya Kariakoo ni bidhaa za umeme, kitaka blender, TV, hivi.
Okay. Sawa. Sasa katika biashara ya nguo na vitu vya nataka hapo useme ukweli, sio kwa sababu wewe ni mfanyabiashara useme kwamba unajivutia kwako. Nataka uongee ule uhalisia. Sisi wanawake huwa tukija katika maduka huwa tunachukua muda mrefu sana kuamua.
Ni kweli.
Kwa hiyo nitakwambia shusha hiki, nitakiangalia na kwa sababu ni Kariakoo, labda tuseme Tabata pia kuna maduka mengi. Kwa lazima nije kwanza kwako, nitaangalia, hebu nishushie hiki, nimejaribu, mbona haijanikaa vizuri. Hii pochi mbona kama vile rangi hii, sio nyeusi, nataka ile brown kidogo, sio nyeusi imechanganyika nini. Kwa hiyo nakuwa nimetoa vitu vingi kwa wakati mmoja. Mwisho wa siku sinunui. Inakuwaje?
Hiyo kiukweli kabisa huwa ina
Kutoka moyoni.
okay. Kiukweli kabisa huwa inaumiza. Lakini sasa inategemea kwanza kwa mtu, kama biashara ni ya kwako, kuna namna unaweza utajipa moyo kwamba biashara ni ya kwangu. Lakini ukiwa umeweka dada, kiukweli, yani unaweza kukuta dada hata amekasirika. Anaweza kukwambia watu wanashusha vitu hawanunui, unajua, lakini mwisho wa siku inabidi umpe moyo, ndio biashara. Lakini mimi pia nimewahi kwenda kununua, nanunua pia bidhaa sehemu tofauti tofauti. Sio kwamba kila siku nachukua vitu dukani kwangu, hapana. Hata mimi naweza nikafika sehemu, nikashusha vitu, nikachagua, lakini pia bado nisipende. Namuona kabisa mtu amenibadilikia,
Hayuko, yani alivyokupokea na mambo yanavyozidi kuendelea mle ndani,
alivyonipokea. Muda mwingine unaweza kushangaa mtu amerudi akakaa. Unauliza hiki bei gani? 3,000. Hiki bei gani? 20,000.
yani majibu yale ya mkato.
Anakuwa ya mkate.
Asante. Kuna kitu ambacho nilikibaini. Wengi ambao wanalalamikia huduma bora, good customer care, ni watu ambao wana upeo, wamesafiri, wameenda nchi za watu, wakija hapa wanasema jamani, mbona huku customer care mtu unasubiri dakika 20 supu tu, na ulijua wateja watakuja. Labda tuambizane hapa, hii swala la good customer care aliwaathiri wafanyabiashara wetu kiasi kwamba kustuka kwamba tunapaswa kumjali mteja, kuendana na muda, kumridhisha, kumthamini, labda aliwaathiri. Ndio maana sisi, mimi usiponijali sinasubiri. Kwa sababu wanaolalamika wengi ni wenye upeo au wamesafiri, wameangalizia kwa wengine. Madam Ukundi.
Yeah, unajua tunategemea sana kama ulivyosema, yani wateja waliosafiri au waliopata exposure ndio wanaoleta malalamiko.
Ndiyo.
Sasa challenge inakuja kwamba wale wenye bidhaa, wale watoa huduma, wao hawasafiri.
Okay.
Yaani hao hawajawa exposed. Maanake nakuwa exposed sio na maana lazima upande ndege uende mahali, hapana. Kwenda tu kwenye duka la mwingine mwenye bidhaa yako, mwenye huduma yako, anafanyaje? Mwenzangu anafanyaje? Unaona? Kaa pale, angalia, chukua namna anavyofanya, utajua kwamba hapa sijapata huduma nzuri. Lakini kwa hiyo mimi nitaboresha namna hii, nitafanya hivi. Hiyo ndio exposure. Yaani exposure sio lazima utoke sijui umebeba begi, a. Yaani ile tu kushop, kwenda around duka la kwanza, mgahawa wa kwanza, kama ndo nafungua mgahawa, mgahawa wa kwanza au duka la kwanza, chochote ambacho unafanya biashara, hebu nenda ka shop, kaangalie wenzangu wanafanya nini. Market inataka nini, soko linataka nini. Kwa hiyo unavyorudi kwako utaona aha, kumbe natakiwa niweke system, niweke mfumo. Badala ya kula hii kama sijui wahudumu watatu wanakuwa na oda yako moja hujapata, kumbe natakiwa niweke system ambayo mtu anakuja kama baba alivyosema pale. Kwa hiyo ina maana lazima kama mfanyabiashara ujifunze kuwa na exposure tofauti tofauti. Nenda kale kwenye mgahawa mwingine, then utaona kumbe kuna vyakula vya aina hii, ngoja ni introduce kwangu. Kwa sasa mara nyingi hawafanyi chochote, kwa hawana clue huko sokoni kuna nini. Kwa ndio maana kila wakati kunakuwa kuna wateja wanakuwa hawapati kile ambacho kinatakiwa.
Tumezungumzia swala la upeo, exposure, uzoefu wa maeneo mbalimbali. Mzee, kwa umri wako bila shaka umetembea maeneo mengi. Katika maeneo haya ambayo ulitembea ukaona watu wanavyohudumiwa na nini, kuna sehemu ulitumia hayo maarifa wakati unafikiria mbinu za kuendesha biashara yako na vitu kama hivyo?
Ni kweli kabisa kwamba nimepata fursa ya kutembea sehemu mbalimbali na nimeona, na hata kuja na wazo la kwamba hebu nianzishe huu mgahawa ni kwa sababu ya nilivyoona kwa wengine na ni kujifunza. Kwa kweli la msingi ni kwamba mtu usiridhike tu na ulicho nacho au unachokifanya. Ikitokea fursa kama hivyo kwenda duka jingine kuangalia, nenda. Hata kusafiri, uko likizo au umeenda kijijini au umeenda mkoa mwingine, angalia wenzako wanafanya nini. Kwa sababu katika umri fulani unajifunza kwa kuona, sio tena kwa kuingia darasani. Kwa hiyo ukiingia kwenye mgahawa utaona wahudumu wanapokuja kukusikiliza, chakula kinavyoletwa, cha moto au cha baridi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajifunza kwamba na mimi nikirudi kule kwangu niboreshe hiki na hiki na kile ili niwaridhishe wateja.
Sawa. Mtazamaji, asante kwa kuchangia mada hii ambayo iko mezani leo hii. Ni wapi tunakwama katika kutoa huduma bora? Tunapata kusoma maoni yako hapa. Hello Weekend, mara zote wanaokwamisha huduma ni wafanyakazi. Kwa kweli wanatukwamisha sana katika ofisi zetu. Kiukweli baadhi ya tunaowapa jukumu la kutoa huduma kwa huwa hawana lugha nzuri. Huyu ni Hamisi kutoka Mtwara. Jamani, huku kwetu huduma haizingatiwi kwa sababu ukienda dukani kuita ili uhudumie hawaji mpaka wajisikie. Sawa. Odex Marini kutoka Mwanza anasema tumekuwa na mazoea ya kuona wateja ni lazima watakuja, hilo ndio linalopelekea kutowathamini. Na watakia asubuhi njema. Asante sana Odex. Mlacha kutoka Moshi anasema kwa kweli hii kwenye hii mara huduma kwa wateja kwenye vituo vya afya zetu tungepaswa kupatia watu waliosomea huduma kwa wateja, watu waliosomea saikolojia kwa watu wanaopitia magumu kama wagonjwa. Kwa kweli kwenye haya maeneo nimeyaona mambo, unafikia kituo cha afya tena cha umma unakuwa kama umeenda kwa mtoa roho. Kwa kweli huduma kwa wateja kwenye maeneo muhimu ni janga. Asante sana Mlacha. Omari anasema kuna siku nilienda hospitali moja kubwa pale mkoa wa Kilimanjaro kumpeleka mtoto kwa ajili ya huduma ya kinywa na meno, lakini yule daktari jinsi alivyokuwa anaongea na mimi nilijisikia uchungu na alinikatisha sana tamaa kurudi pale hospitalini, ukizingatia mimi pia ni mtaalamu upande wa afya, nilijisikia vibaya sana. Pole sana Omari. Lakini pia mimi anaitwa Rafa kutoka Tanga. Kikubwa kabisa kinachofanya wakwame ni kutokubaliana na kazi ambayo anafanya kwa wakati huo. Unakuta mtu kalazimishwa kufanya hiyo kazi ya kumhudumia mteja, kwa hiyo lazima asimhudumie vizuri mteja kwa sababu sio kazi ambayo yuko na interest nayo. Kama kazi yako kweli unaipenda, ulikuwa na ndoto nayo, lazima umhudumie mteja. Namalizia mwisho hapa. Nafikiri kubwa ni kutokuwa na elimu ya biashara na kutokujali wateja ndio wanaokufanya uishi vizuri kupitia biashara yako. Lawrence pamoja na Sia, nini hasa ambacho mnakizingatia kabla ya kumwajiri mfanyakazi katika kazi zenu?
Kwanza kabisa tunachoangalia ni je, kwa mfano unataka kuchukua mhudumu waiter. Je, anajua hiyo kazi? Maana usije ukamchukua mtu anasema yeye ni waiter, kumbe alikuwa mpishi. Unaona mambo ya jikoni. Kwa hiyo lazima umuulize, je, umesomea hii kitu au ulifanya mahali? Yaani upate reference kwamba alifanya hotel fulani na alikuwa anafanya kazi ya waiter. Kwa hiyo unaweza kumchukua. Lakini pia tunawajaribu kuona kama kweli anaweza hiyo kazi, hata pamoja na kuwa na uzoefu anaiweza, basi mnamwangalia. Na wengine unakuta anashindwa, yani ile lugha kwa wateja. Unakuta mtu anaenda kwa mteja ameshika kiuno. Unaona, unataka nini? Nikusaidie nini? Unaona, sasa ukishaona vile unaona hapa tayari ni shida.
Yaani ile tu swali la kwamba unataka nini? Hiyo nayo ni
Au unakuta mtu yuko so gloomy, yani hana tabasamu usoni, alafu ndo anaenda kumsikiza mteja, au unampelekea chakula mtu amenuna, unajua, yani hata mteja anaanza kuogopa kwamba vipi. Kwa hiyo vitu kama vile tukiviona tunaongea nao kwamba hebu rekebisha, hata kama
Lakini inaonekana kwamba katika upande wa Kutoa huduma katika labda tuseme waiter na waitress imeonekana ni kazi rahisi sana, na watu huwa wanakimbilia huko kwa sababu wanasema ni kutoa tu huduma, kwamba nachukua chakula nampelekea mteja na kurudi. Yani imekuwa hata haizingatiwi kwamba mimi sijasoma, nampata hapa mjomba wangu labda anananili, nitakupeleka bwana sehemu fulani ukatoe huduma ya kuwa waiter au waitress.
Sasa hapo ndipo kosa linapotokea kwamba mtu asijue tu kwamba ni ile kubeba sahani ya chakula kumpa mteja, ni zaidi ya hapo. Kwamba unapompelekea mtu lazima pia kuwe na muunganiko fulani kwamba ninakuletea hiki chakula kimepikwa vizuri, ni kizuri, ni kitamu, utakifurahia. Yani mtu aone ile movement ya kutoka kule jikoni au counter mpaka kumfikia mtu, ajiridhishe na aone kwamba huyu anayeniletea kweli amenithamini. Tunarudi kwenye ile dhana ya mteja ni mfalme. Aone kwamba amethaminiwa na analetewa kitu kizuri. Sasa ile dhana kwamba akafanye tu, unaona, asikuchukua tu unapeleka, hii hapo ndipo kosa linapotokea na ndipo hapo huduma inakuwa haionekani na haikidhi matakwa ya wateja.
Na kwa Sia?
Kwa mimi huwa naangalia anavyokuja dada, kama ni dada, kama ni jinsia, kama ni ya kiume, unamwangalia, utamuuliza kwanza kama amewahi kufanya kazi kama hiyo. Lakini pia mimi ikitokea nikapata malalamiko kwa wateja yakawa yanajirudia kwamba tumekuta dada wako hajatupa huduma nzuri, huwa siwazi mara mbili kukuondoa, nikatafuta mtu mwingine, kwa sababu ninaithamini sana kazi yangu. Ndo kazi ambayo inaniweka mjini, inanipa kila kitu. Kwa hiyo najitahidi kuangalia mtu ambaye nakuwa namweka hapo ofisini.
Okay, asante. Madamu Kundu, tuambie hapa kwa sababu mi nina experience mbaya, hilo tukio nimebaki nalo ni wakati nasoma, nilikuwa nasoma kidogo mkoa, navuka mikoa kama mitano kwenda shuleni nikiwa mdogo. Kuna basi lilikuwa linatokea mkoa wa Arusha linakuja Tabora jioni, yani watu wanatuambia jamani, subirini kuna basi la jioni. Hapo ndo tunaenda shule. Tumepanda lile basi, yule kondakta si ndo konda si tingo, anapiga watu makofi kwa sababu basi limejaa, anawalazimisha, yani ndo basi ambalo mmelisubiri, kwa hiyo hauna namna, anawapiga hadi watu wajipange. Sasa mbona huyu anapiga abiria? Lakini pia kwenye upande mfano wa mijini, sehemu zenye daladala, unashangaa konda anatukana abiria, anakosea nidhamu, anakosea heshima na vitu kama hivyo, labda kwa sababu wateja wakiwa ni wengi, yani mteja anapoteza haki ya kuheshimika, kuhudumiwa kwa sababu yuko kwenye uhitaji, au kipi ni kipi?
Ni ile ile aliyosema baba kwamba huyo anayetoa huduma, lese ni konda au ni tingo, yani mtu yoyote yule katika biashara yake au katika hiyo huduma anayoifanya, je, anaithamini ye mwenyewe kwanza anaithamini?
Ndio.
Kwa sababu kama anaithamini na anaijua, ana vision nayo kwamba yani hii ndio inanipa kipato, ndio inanipa chakula labda cha familia au cha kwangu mwenyewe, hatafanya hivyo. Mara nyingi watu kama hao ni watu ambao hawajali, yani hawajali, aidha anapata tu mshahara wake bila, yani labda mwisho wa mwezi. Na ndio maana kuna system sasa hivi wanaweka kwamba badala nikuachie wewe mpaka mwisho wa mwezi nikulipe, wewe ndio utafute, yani wewe ndio utafuta mteja. Kama wewe ni waiter, tafuta mteja, mlete, ninakulipa aidha ni commission au ni nini. Kwa sababu bila mtu kuwa na uchungu kwamba hiki ndo chakula changu cha familia yangu au mimi, atafanya chochote kile. Whether ni utingo, whether ni yuko kwenye mgahawa, hata kama yuko ofisini, kama system hazijakaa vizuri, yeye atafanya ovyo ovyo tu, ili mradi tu, kwa sababu haijali ile kazi.
Kipi tunaweza tukakifanya angalau watu wakaona kwamba kumbe mteja ana, yani tunasema ana lion share kwenye biashara tunayoifanya, yani tuseme ana keki kubwa kwenye hii biashara yetu. Kama nimepanda daladala, yani konda aheshimu kwamba huyu mteja sio ananiambia siti hadi za kulala gari imejaa, au anaweza kutukanana na mimi, kwa sababu lazima aelewe anapakia watu wa aina tofauti. Hata nikimtukana au kumfanyeje, yeye asinirudishie matusi kwa kuwavunjia heshima wengine. Boda boda sio ananipakia, yani yeye ndo anatoa maelekezo ya spidi au vitu kama hivyo. Yani kumuona kwamba kweli mteja ni mfalme. Kipi tunaweza tukakifanya?
Mi nafikiri let's say kama kwa wafanyabiashara sasa wakubwa, kwa sababu hapa tuna vitu viwili. Kuna mfanyabiashara mwenyewe mwenye biashara na kuna wafanyakazi wake.
Okay.
Umeona, yani kuna hicho.
Ndio.
Kitu cha kwanza, mfanyabiashara ajitambue mwenyewe.
Ndio hiyo kupata exposure, kujua kwamba mambo yanafanyikaje kwenye biashara, soko linataka nini. Lakini kama kwenda, let's say huyo mfanyabiashara ana wafanyakazi, ni muhimu sana akaweza kukaa nao vizuri. Yaani kukaa nao vizuri maana yake ni kwamba kuhakikisha kwamba kitu ambacho anakifahamu yeye na mfanyakazi naye ana hiyo vision. Hata kama ni ndogo, sio lazima aone kila kitu mpaka mbele. Lakini kale kwa kwamba jamani, unajua wateja wetu ni mfalme. Hizo tu kuna kitu kinaitwa core values au yani core values kwamba tunasema misingi yetu ni nini hapa kwenye kazi yetu. Unaona misingi yetu ni nini? Kwa hiyo ukisema tu mteja ni mfalme, maana yake ni nini? Mnakuwa na vikao vyenu, mnaambizana ni 1 2 3. Unaona? Makampuni makubwa kila wakati, labda kila Jumatatu let's say, wanakaa meeting. Unafikiri wanaongea nini? Yaani ndio vitu vidogo vidogo hivyo, core values, sijui jamani mteja ni mfalme, sijui nini. Je, wewe kwenye biashara yako hiyo ndogo, duka lako, umewahi kukaa na huyu mfanyakazi wako hata kama ni mmoja, umeshawahi kumpa hizo kwamba vision yetu ni hii, mteja akija hii, vi training vidogo vidogo. Kwa hiyo sio lazima mambo makubwa sana, lakini zile steps ndogo ndogo ndizo zinazofanya biashara inaenda vizuri na wateja wanajisikia kuthaminiwa.
Mzee Lawrence, pale niliona ulikuwa na wafanyakazi wengi. Mnapata kukaa angalau ukasoma majibu yao, maswali yao kwamba hawa wanawaza nini kuhusu mteja, walikuwa wanafikiria nini? Kumbe tusingefanya hiki kikao, hiki kitu kingekuwa kinaendelea kutokea. Yaani kupata walau hata yani kile wanachokifikiria kuhusu kupitia maswali yao, majibu yao na namna wanavyoitikia.
Hiyo tunafanya jioni wakati wa kufunga na wakati mwingine asubuhi, lakini pia tuna njia nyingine ya kuwazungukia wateja wetu pale pale, yani wakiwa mle mle wamemaliza kula, unaweza kupita tu tukiwa na muda, mama anapita au mimi napita, unamsikiza tayari umehudumiwa vizuri nini. Mwingine anaweza kwambia mimi unaona hapa nakula mimi saizi wajukuu zangu hawajala, hawajaletewa chakula, ulimwagiza nani? Tunafuatilia. Hata wakati mwingine tumeingia gharama sisi wenyewe ya kutoa kitu kingine cha ziada ili kumridhisha yule mteja. Kwa mfano maonyesho ya juzi, kuna mama aliagiza chakula yeye akaletewa, lakini wajukuu zake yeye amekula mpaka amemaliza, hawajaletewa. Waliagiza chips mayai nini, kumbe yule aliyekuwa ameagizwa kuzileta alichelewa, alichanganya mambo. Kwa hiyo ikabidi tuwape juisi wale wajukuu na chips mayai yao. Kwa hiyo juisi tukatoa bure, lakini chips zile walikuwa wameshalipia. Kwa hiyo wakaondoka wameridhika kabisa, pamoja na ule ucheleweshaji. Kwa hiyo kunahitajika dhana ya kwamba yule mwenye biashara pia ajue huduma kwa wateja wake anataka iwe kwa viwango gani, lakini pia afuatilie kwamba wale wafanyikazi wake wanaitekeleza ile dhana. Yani ajue kabisa kwamba na aweke mifumo ambayo itampa mrejesho kwamba huduma imekuwa nzuri au haijawa nzuri. Mmezungumzia juu ya mabasi. Sawa, tajiri mwenye basi ajue na awaambie wafanyikazi wake kwamba wahudumie wateja vizuri. Mimi nilisafiri mwezi uliopita kutoka mkoa mwingine, sitaki kutaja. Sasa rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, mabasi ya kutoka huko, yani wahudumu wale kwa kweli wana lugha mbaya kuliko mabasi ya uelekeo fulani. Kweli nikapanda lile basi, kweli niliona kabisa ilikuwa ni shida. Yani tumetoka pale stendi, ile vurugu iliyokuwepo ni makelele, ni mziki umewekwa juu. Yani tukafika mahali waliingia kama watu 15 kwenye ile basi. Kufika kamji kingine kadogo wakashuka wote. Tukakaa sasa tunaanza kusubiria wateja wengine na ni abiria wengine waingie. Ikachukua kama dakika 45 ndio tukaondoka. Lakini tukaondoka kelele mle njiani. Baadaye dereva akaanza kugombana na dereva mwenzake. Unaona, mle mle kwenye basi. Hapa nikaanza na nani abiria mwenzake akasema, jamani tutafika namna mbona hawa wanafanya hivyo? Kwa hiyo lazima pia mwenye gari ajue, aweke mfumo ambao utampa mrejesho. Kama dereva kwa dereva wanagombana na mpaka watu wanasikia, yani makelele kabisa ya kufokeana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wale wenye biashara pia waangalie, wawe na njia ya kufanya tathmini ili waboreshe penye tatizo waliondoe, na kama ni mtu hafanyi vizuri aonywe, kwa sababu wengine pia nao inakuta mtu ametoka nyumbani ana shida zake, akilini mwake hayuko sawa sawa, basi asaidiwe, aangaliwe na kesho, je, ataboresha? Akiboresha aendelee, kama haiwezekani basi aondoke. Lakini ni muhimu kwa kweli tuwe na dhana ya kwamba tutoe huduma nzuri kwa wale wanaokuja, hasa tukijua kwamba hela wanayoleta Ndio inafanya tuendeleze biashara yetu, tukulipe mshahara, tufanye hivi na vile na vile.
Okay. Inawezekana huduma ni nzuri mnayoitoa, lakini mtu anapata huduma anasema yani pale huduma yao ni nzuri, lakini wahudumu wake wachafu au hawako uniform, yani hawajavaa ile smart. Unajua una huduma nzuri lakini kuna ile lakini, hasa katika upande wa chakula, au unakuta chakula chao nimekula lakini sahani zao hazikuwa, vijiko vinanuka, unaelewa? Dada hapo nimeenda dukani kwake, lakini yule dada aliyenihudumia kuna kitu ambacho amekikosa. Ana huduma nzuri lakini kuna namna fulani. Labda tuanzie kwenye chakula hasa ndo tunakuwa tunategemea usafi wa hali ya juu kutoka kwa mhudumu, lakini pia katika kile chombo ambacho naenda kuhudumiwa.
Kwa kweli tunajitahidi sana kusisitiza kwa wahudumu wetu, kwanza wenyewe wawe wasafi wa miili yao pamoja na mavazi yao, hilo la kwanza, na wahakikishe kwamba vyombo wanavyovitumia viko safi, vimeoshwa vizuri, vimepukutwa vizuri, wasimpelekee mteja glasi na maji maji. Kwa hiyo hilo pia tunaliangalia sana kwamba vitu asubuhi kabla, yani hawajaanza kazi, hivyo vitu vyote waviangalie. Sahani zimeshapangwa vizuri, zimepukutwa, glasi ziko vizuri, vikombe, vijiko vile vya kukorogea chai na nini viko vizuri. Na hata wakati mwingine tunapotegemea kuwa na wateja wengi tunanunua disposable spoons zile ili kurahisisha kazi, kwa sababu wakati mwingine labda vijiko havitatosha. Kama siku ile ya Sabasaba wateja wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo unajaribu pia na wewe kujipanga hata kuwa na disposable plates ili kusaidia kuleta huduma nzuri kwa wateja.
Okay, Sia.
Kwa mimi kwa mfano kwa upande wa Kariakoo, kama dada alivyosema kwamba kuna ile lakini, unahakikisha pale anapokuwa anatoa ile bidhaa unamsisitiza, hata kama ninapokuwepo mimi mwenyewe tunaikagua kitu kabla ya kumpatia mteja. Unajua unaweza ukampatia mteja let's say blender, kumbe kwa chini imechunika au imepasuka, lakini ukuona. Umemhudumia vizuri mteja akalipia hela yake vizuri, halafu baadaye anakuja kugundua kitu kina shida. Kwa hiyo unatakiwa unakikagua kitu mapema sana kabla ya kuweza kumpatia mteja ili kuweza kuepusha hizo changamoto ndogo ndogo.
Okay. Lakini hapo hapo sasa umezungumza vizuri Sia. Tunaona kwamba vitu sasa hivi unaweza ukachukua kitu. Tunapokuja kugombana mteja na mtu wa huduma ni pale ambapo nimekwambia hii nguo labda haijanitosha, nimefika nyumbani imechanika, ama nimenunua blender ndo kama hivyo, nimefika nyumbani sijui umenipa warranty au sijui wanasema guarantee ya muda fulani, lakini kiuhalisia huo muda umefika, halafu unaniambia ndivyo sivyo. Yaani hapo ndipo ambapo ugomvi unapoanza. Inakuwaje?
Okay, kwa mfano tuanzie hiyo ya Kariakoo, si ndio? Let's say umekuja kununua blender. Ulivyokuja kununua blender, ikitokea ile blender imepata changamoto, nimekupa warranty ndani ya mwaka mmoja. Mara nyingi vitu navyovichukua na vichukua ofisi za kule kule Kariakoo, nakuta labda kuna kampuni ya Hisense, kitu kimepata changamoto. Kwa hiyo mimi binafsi kwa mteja wangu namwambia kirudishe ofisini, ila anachokitaka tu uweze kukirudisha kwa muda. Kwa mfano kama ni mteja ambaye yuko Dar es Salaam, huwa anajitahidi kumsisitiza mtu kilete kwa wakati, unakileta na kirudisha ofisini. Sasa nitakapopeleka ofisini wao watakuwa kama watakuwa wanafundi au watanibadilishia. Lakini tunapokuja kwenye upande wa nguo, huwa namwambia mteja kwamba hatuwezi ukumrudishia mteja hela, lakini ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukamwambia mteja aje dukani kama ana kitu ambacho anaweza akabadilisha kulingana na ile bei alolipia. Hivyo ndio huwa tunafanya hivyo mara nyingi.
Okay, sawa. Lakini pia katika zile page zenu za Instagram mnakuwa mnaandika exchange in 24 hours. Yaani kwamba kurudisha kitu ndani ya saa 24. Na mimi pia siwezi wanasema pia no refund, kwamba hela yako haitorudi.
Rudi.
Hapo sasa unamchanganya nani mteja jamani. Anasema sasa jamani mimi nifanyaje?
Okay. Hapo
24 hours labda anaishi mbali. Tunaona kuna watu ambao wanakuja kununua viatu, labda anamnunulia mama yake, lakini hajui kwamba ile size labda inaweza ikamtosha au la, anakisia.
au isimtoshe kweli.
Anakaa mbali Kigoma huko. 24 hours kweli?
Okay, lakini pia naomba niwatetee pia upande wa wafanyabiashara. Kuna changamoto pia inatokea kutoka kwa wateja. Mimi mwenyewe ni mhanga. Unakuta mteja umempa kitu kikiwa kizuri, nimekupa pochi ikiwa nzuri kabisa, nimeikagua vizuri. Unaenda na ile pochi, unakaa nayo hata wiki moja. Baada ya wiki unanirudia, dada, pochi imeharibika, pochi imekatika mikanda sita, nilichukua ikiwa na shida. Tunarudi pale, kwa nini hukunitafuta?
Ile siku ambayo siku ya kwanza umeichukua leo ukagundua ina shida, basi ukuweza kuibeba leo, kesho ukuweza kugundua kama ina shida. Hapo pia kuna muda wateja pia wanakuwa wana changamoto. Huo ni ukweli kabisa.
Na hapo sasa Ukundi utuelezee katika kuhudumia wateja, wateja wana namna tofauti, wana kariba tofauti, wengine wana maudhi, tunaweza tukasema hivyo, hawafati utaratibu, wafanyaje, wanaona wao wanastahili kuliko wengine. Katika kufanya biashara na kutoa huduma nzuri, hiyo huduma nzuri inakusaidiaje kupambana na madhaifu ya wateja na vitu kama hivyo? Wengine wateja anakuja anataka huduma nzuri ili hali ni tapeli ama amekuja kuiba. Hiyo huduma nzuri ni kinga kiasi gani dhidi ya utapeli na vitu kama hivyo?
Okay, huduma nzuri inatakiwa iende na mfumo. Huduma yoyote nzuri inatakiwa iende na mfumo. Ukiwa na mfumo ambao yani uko kabisa umekaa vizuri, kama hiyo anaosema kwamba labda baada ya masaa 24 rudisha, au labda masaa 48 rudisha. Yani ukishakuwa na hiyo sasa, huyo tapeli sijui atatokea wapi hapo, kwa sababu ina maana bila tapeli ahakikishe masaa 24 amerudi tena dukani. Kwa kuna kitu hapo. Mfumo wowote ni kwa ajili ya kumsaidia yule mfanyabiashara iweze kwenda vizuri, aweze kumonitor ile biashara yake vizuri na kupunguza mianya kama hiyo ya utapeli. Lakini ukiwa na mfumo mzuri ukachanganya pia na ile kata sio nasema ile kuwa na huduma nzuri ya mteja, unamsikiliza, unamshauri, unamthamini na ye anakuamini. Yani ukichanganya vyote hivyo nafikiri kutakuwa hamna tatizo.
Kwa hiyo kama mteja anakuja kanuna nuna akafanyaje, ule mfumo unamleta kwenye mfumo.
Yani kuna ule mfumo unamleta kwenye mfumo ambao yani kama alikuwa na kitu chake ambacho ni cha tofauti, ambacho sicho kizuri, atakuta mfumo ambao hatavuka. Kuna mali hatavuka. Yeah, kuna mali hatavuka. Kwa hiyo itamsaidia yule mfanyabiashara, lakini at the same time mfanyabiashara pia anatakiwa tu aendelee kuwa na huduma nzuri ya mteja. Hata kama kuna mtu anakuja mbaya, atakuta tu kuna kitu fulani, kumbe hapa nafikiri hii sio sehemu yangu, labda niende sehemu nyingine.
Ndio, asante kwa sababu tunaelekea mwishoni mwishoni, na ninyi mnafanya biashara, muongee sasa na wafanya biashara wenzenu tufahamu na wateja.
Pamoja na wateja pia.
Ni hatari gani ambayo mfanyabiashara kama hatoibaini juu ya utoaji wa huduma bora, kwamba biashara yake inakosekana huduma bora, ni hatari gani inakabili biashara hiyo na anaweza kufanya nini?
Kwanza kabisa kama huduma sio nzuri, ina maana wateja hawatarudi tena. Hilo la kwanza. Lakini katika biashara yoyote utapenda mteja arudi, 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 na habari zikiwa nzuri zinaenea kwa kasi sio kubwa sana, lakini habari zikiwa mbaya zinaenea kwa kasi kubwa zaidi. Nafikiri mtaalamu wetu anaweza kukubali kauli hiyo. Kwa hiyo kama huduma yako sio nzuri, ina maana watu wengi zaidi watajua kwamba ukienda kwenye ule mgahawa bwana utapata huduma nzuri, au ukienda kwenye ile duka utapata huduma nzuri. Kwa hiyo unapunguza mapato yako, unapunguza wateja watakao kuja. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba tuboreshe, tutoe huduma nzuri ili wateja waendelee kuja wengi na sisi tuendelee kufanya biashara na watu waridhike na wafurahie kwamba wanapata thamani ya pesa yao wanayolipa.
Sia?
Kwa mimi nachokiona pia kama alivyosema hapa baba kwamba sisi wafanyabiashara kwanza uhakikishe unaweza kutoa huduma nzuri, sio kwa wewe tu, uweze kuangalia hata yule mtu ambaye unakuwa umemweka eneo lako la kazi. Je, anatoa huduma nzuri? Na pia wafanyabiashara tuwe tuna mtindo wa kutafuta wateja. Rudi upate feedback kutoka kwa mteja. Usitake tu kwa sababu umeuza, mauzo yameenda vizuri, warudie na wateja uweze kupata mrejesho.
Amezungumzia mrejesho, feedback katika utoaji wa huduma hiyo, huduma bora. Ni kwa namna gani mfanyabiashara anaweza akachakata sasa feedback ama mrejesho kwa ajili ya kujenga biashara yake na kuiendeleza? Kwa sababu kuna muda unaweza ukaletewa feedback, unakuwa kama mzazi anayemkingia mwanaye kifua mwenye tabia mbaya. Hapa hatuwezi kufanya hivyo sisi bwana, hayo maneno hayapo hapa. Anawezaje kuchakata maoni vipi haya?
Nafikiri mchakato ni ule ule.
Ukundi? Ndio.
Ukiwa na mfumo mzuri, mfano mteja amekuja kwenye duka lako, namna unavyompokea, namna unavyomhudumia, unavyomsikiliza, anavyopata ile bidhaa au huduma mpaka anapoondoka, Yaani ile mpaka anapoondoka na bidhaa au ameimaliza bidhaa unaendelea. Yaani mimi ni kwamba hata atakaporudi tena, yani ule huduma kwa wateja haishii pale tu anapoingia. Yaani ni mpaka hata anapoitumia hiyo bidhaa mpaka ameondoka. Unaona? Ukiwa na mfumo mzuri ambao uta make sure kwamba huyu mteja wako nimemfahamu, kwa hata akirudi, unaona, au hata akiwa ana changamoto yoyote baada ya kutumia, ni rahisi wewe kuweza kufanya nini, kumsikiliza, na kwa sababu umekuwa na mfumo. Mara nyingi watu wa huduma especially biashara ndogo ndogo hawana mfumo wowote. Kwa hiyo ni kama vile mimi sikufahamu, sikukumbuki. Yani hata kama nakukumbuka. Yani hapana dada, hujawahi kuja hapa. Yani mpaka unamwangalia unasema na tukachat kabisa tukaongea. Unaona?
Unaboresha na message.
Unaonyesha na message jamani. Tena mimi ndio yule, hapana.
Akwambia simu ilikuwa na mtoto ndiye alikuwa anachezea simu.
Yes. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kuna namna fulani tujifunze hata kama biashara zetu ndogo kuweka mifumo midogo midogo ambayo inasaidia kutrack ile movement ya wateja wetu na kuweza kuwahudumia zaidi.
Mtoto anajibu bei.
Na tukumbuke ya kwamba maneno, yani wanasema maneno ya kinywa yanaenda sana. Na ukifanya kitu kizuri yataenda, lakini ukifanya kitu kibaya yataenda zaidi. Lakini ukifanya kitu kizuri pia yanaenda, kwa sababu watu wengi tunategemea sana reference. Nikikwambia duka la dada hapa pale Tabata ni zuri, utaniamini kwa sababu si unanifahamu mimi. Nenda kwenye lile duka la dada, kwa utaenda, sio kwa sababu alilitangaza, lakini the way nilivyolitaja nikasema nenda kwa yule dada. Kwa hiyo tujue kabisa hawa wateja wanaokuja hapa wana mdomo wa kuongea. Je, wataongea nini?
Okay. Bila shaka mtazamaji atakuwa ameweza kusikia mfanyabiashara, mteja, lakini pia yeyote ambaye anatoa na kupokea huduma. Asante sana Ukundi Mlelo ambaye ni mshauri na mkufunzi wa biashara, Sia Mosha mfanyabiashara Kariakoo pamoja na Tabata, lakini pia Lawrence Muza ambaye ni mmiliki wa mgahawa. Asanteni sana. Lakini pia kuliweka sawa jambo hili katika kutoa huduma, hasa katika mada ambayo tumekuwa tukizungumza leo hii mtazamaji.
Nashukuru sana.
Basi katika namba hizo ambazo zinapita hapo chini sio za kutoa huduma ya Azam TV sasa hivi jamani, kama una shida yote ya kupewa huduma kama kisimbuzi unalipia na mambo hayajakaa sawa, unaweza kupiga namba za 0764 700 222 au 0784 108 000 au 0225 508 080.
Kwa wateja.
Jamani, hiyo namba inayopita hapo ni kwa ajili tu ya kuchangia kile ambacho tunakizungumza hapa ndani ya Hello Weekend.
Beti, tusaidie kurudia namba hiyo tena.
Yes, nambari kwa mara nyingine tena ni 0764 700 222 au 0784 108 000 au 0225 508 080. Haya.
Bila shaka kila kitu kimekaa sawa. Jamani, asanteni kwa kuja, tumefurahi. Bila shaka huko wafanyabiashara na wateja tumeelewana kwa kiasi kuhusiana kipi ni kipi. Biashara tusiendeshe kimazoea jamani. Asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Jina langu ni Betty Omara na mwenzangu ni David Wakarungi ndani ya Hello Weekend.
David Wakarungi.